Wangu tumeona wakina Ndolo vile wamekuwa pale baharini. Kitu ya kwanza watu wangu ningependa kuwaambia kuna okay, wakati huu wa mvua sorry, wakati huu wa mvua sorry, kuna ugonjwa imetokea hii nini, dengue fever ama kikungunya, ambayo imefanya nini, imefanya bahari zimefungwa. Alafu namba 2, vile mvua yenyeshenyesha, kuna wakati bahari huwa yachafuka. Bahari ikichafuka huwa hata inafungwa. Jumamosi tu kuamka Jumamosi hii yenyewe bahari zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya bahari kuchafuka na hii ugonjwa ambaye ni dengue fever ama dengue fever, ama wengine kuna kikungunya na dengue fever ama dengue fever, zinaenda symptoms zinakaribia kuwa sawa. Sasa hiyo ugonjwa imesambaa, inafanya watu wanashikwa na kale kama mafua, mafuka, homa homa, mwili kuisha nguvu, kuumia vibaya, kichwa kuuma vibaya, na inaambukizana. Umbu akiuma ule mtu mwingine aje kuuma wewe, ama ukipumuliwa inakushika, ama ikienda kwa hewa inashika. Sasa imejaa Mombasa kwa wakati huu ambapo bahari zimefungwa. Jumamosi zilikuwa zimefungwa, na zikiwa zimefungwa hivyo hautaona watu huko. Hata ofisa huwa wanatembea, ukipatikana ukitembea huko washikwa. Mnaona hapa sahihi hakuna mtu wowote baharini, wakati bahari inapendwa na watu. Hata usiku huwa watu wanakesha baharini, wakiketi kule wakuchonga wanachonga, wakukunywa mipombe zao wanakunywa kwa viti hapa wamekaa. Lakini ukiangalia hapa hamna mtu wowote kwa sababu bahari imechafuka. Ulikuwa ni wakati, ilikuwa ni timing mbaya sana, wamekuja wakati bahari imechafuka. Ndio unaona sasa bahari, acha niwaelezee, bahari ikichafuka huwa iko kama, huwa maji yanaweza kukuonesha ni madogo, unayaona kama yako hapa yanakufikia miguuni hapa chini, lakini ni ile inazunguka chini hivi, yani inaenda hivi kuliko inani hivi. Sasa wewe ukienda hapo ndani ya maji itakufanya uzame, itakunyonya, unaingia chini hivi, si ile ya kawaida ambayo unapigwa na mawimbi na nini na nini, ambayo waweza pigwa na mawimbi ukashindwa kupumua ama nini, hiyo ni ya kawaida. Lakini bahari ikichafua kama saa hivi imechafuka hivi, huwa maji yanaweza kuwa ni madogo, tide iko kidogo, lakini inaweza kukuua mara moja, kwa sababu ina nani, maji yananyonywa hivi, yanazunguka na chini, yanazunguka na chini. Sasa ukienda pale inakuzungusha, inakuzungusha, unazama na huko chini, unaenda. Ndio hivyo. Na ndio unaona hata hao watu wa nini hizi boats zao, waona hata wamezitia nanga, zimetia nanga, zimekaa. Hakuna anayeenda nayo kwa sababu maji yamechafuka. Haya, jambo la pili, ndio leo umefanya vizuri kutokugusa hiyo paka. Paka za Mombasa haziguswi. Hao ni paka watu. Waweza mgusa hivi ukaja ukashangaa, ama ukimgusa hivi usiku akutokezee ukatai kumwamini. Ni watu ukitaka kumgusa, kama wewe unamjua Mungu ama unajiamini vipi, hapo ni wewe, lakini haziguswi. Na ndio maana hata si ajabu, ndio maana hiyo ilikuwa sababu hiyo imekuja ku collect information, imekuja kusikiza vile wanavyoongea, iende ipeleke ujumbe huko, kwa sababu paka na maji ni wapi na wapi? Paka na maji ni wapi na wapi? Alafu saa hii kuna baridi hatari na kamvua kananyesha, na hapo ni baharini. Paka yafanya nini hapo saa hii? Simjiulize, ule si paka wa kawaida. Kwa sababu si wajua tu paka tu hata wa nyumbani mwenyewe hapendi maji. Paka yuogopa maji, ni wapi na wapi na maji. Lakini huyu yuko ndani, yuko hapa hapo kwa maji wakati kuna baridi, kimvua ndicho hicho, alafu yuko tu pale haogopi. Wakati hakuna mtu wowote baharini, hata mtu mmoja, hata wakupita, hata wale ambao wanaishi karibu na pale hawapiti, kwa sababu ukipatikana ukitembea pale ofisa watakushika, na hata wewe mwenyewe utakuwa wahatarisha maisha yako, kwa sababu yale maji yanaweza kuwa ni maji kidogo sana kama hapa na hapa, lakini ukifanya nini, ukiingia ndani ni yale yanazunguka hivi kwa chini, uoni, yanazunguka hivi kwa chini, alafu ndio hiyo inakumeza, unaenda unaenda, na ukienda hivyo utapatikana huku, utakwenda. Sasa wale ambao ni life savers wa baharini huwa wanajua mtu akichukuliwa hapa huwa yuenda kupatikana wapi?
Mtawa huko. Unaona? Sasa ndio unaona si vizuri. Hata hao wavulana wakiwa pale watawakataza, waambie msiingie kwa maji kwa sababu ni kubaya. Sasa jamani, watu wangu, mitihani ndio kama hiyo. Tuzidi kuomba Mungu aondoe hii mitihani, hii mitihani ya bahari kuchafuka, hii mitihani ya nani ya weather kuharibika namna hii, na haya magonjwa, kwa sababu vile hawa wanavyosikia wanasikia sikia vibaya ni hii dengue fever imeshikashika watu. Kila mtu ako na dengue fever, si urongo. Hata sisi hapa nyumbani tuko na dengue fever jamani. Mungu atusaidie tu. Manake hiyo inauma vibaya sana sana sana. Na ndio bahari hata ilifungwa tangu Jumamosi. Tangia Jumamosi, jana ilikuwa Jumapili, leo Jumatatu. Si unaona? Jumamosi, jana ilikuwa Jumapili, leo Jumatatu ilifungwa, maaskari walikuwa baharini, hakuna mtu kwenda baharini. Ukienda kule haya washikwa. Sasa tuzidi kuombea hao watu, mitihani kama hizi za bahari kuchafuka, za nini na nini ziondoke. Kwa sababu pia kuna wakati unaona mawimbi yanakuwa mengi. Kama wakumbuka ile wakati wakienda kuchukua ofisa Fred, ile wakati mliona vile mawimbi yalikuwa yanakuwa mengi kabisa, bahari inachafuka na mawimbi. Bahari inachafuka na mawimbi. Saa hii si mawimbi, saa hii ni ile ya saa zingine tu utasikia watu wameita kama tsunami hivi, kitu kama hiyo, wataitumia jina kama hiyo. Hapana, ile maji yanaenda yakizunguka na hivi chini. Sasa tuzidi kuomba tukatekate vizuizi kama hivi, vipingamizi kama hivi ambavyo vinazuia David asipate babake na hawa watu wengine. Tuviondoe hivi vizuizi na hivi vipingamizi, tuvikemee kwa jina la Yesu, viondoke. Wafaulu mambo yao. Si ni sawa watu wangu? Na wapende Mungu awalinde na tuzidi kuomba. Haya, muwe na usiku mwema.